Karibu mtazamaji wa Bwigane TV, ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Soka Bara, kwa maana ya NBC Premier League. Niko hapa na shabiki wa Young Africans kindakindaki, lakini pia mwanachama hai bila shaka, sivyo?
Eh.
Ni kuelekea mchezo dhidi ya Fountain Gate. Tuzungumze hapa kabla ya mchezo, imesalia masaa kama mawili hivi kuelekea mchezo huo. Anazungumza nini MOVICH hapa kuelekea mchezo huo? Ungana nasi Bwigane TV. Mambo vipi?
Poa vipi?
Safi kwema?
Shwari.
Shwari, mambo yanakwenda?
Ah, alhamdulillah.
Kwambia umepoa.
Yanga sasa hivi ishakuwa ya magoli mengi. Kwa sasa hivi lazima tutafute miwani. Umeona hii miwani? Hii miwani bana nilipewaga zawadi na mwalimu wangu mmoja kwa 2012. Ni mwalimu ambaye walikuwa wako katika nafikiri ni kujifunza, walikuwa wanatoka Marekani. Anaitwa Theo. Huwa bado tunaendelea kuchat.
Kutoka Marekani.
Kwa hiyo yes, kutoka Marekani alikuja huku kwa takriban kama miezi miwili. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yangu sana. Siku ya kuondoka akanipa hii miwani. Kwa hiyo hii miwani ina siri kubwa.
Siri gani tuambie?
Yaani kwa mfano hivi nikikuangalia, yaani nakuona kama unaipenda Yanga vile.
Kwa hiyo na mimi nishaingia kwenye mfumo.
Yaani nakuangalia juu mpaka chini, nakuwa naangalia matatizo yako. Kwa hiyo so far hii ndo Yanga yetu ambayo tulikuwa tunaitegemea. Yanga ya magoli mengi, unajua hayo unashinda tangia Ramovic amefika. Hatujawahi kushinda chini ya magoli mawili. Mechi ya kwanza tulishinda 3, tukashinda 4, tukashinda 4. Kwa leo kuna 4 au kuna 5. Kwa hiyo ni raha kwa sababu mashabiki wanapokusanyika sehemu, tunaacha leo ni Jumapili, of course watu wanaandaa mambo yao ya kazini, labda Jumatatu, watu wanatoka mbali, wanahitaji kushangilia magoli mengi. Ndio ladha ya mpira ilivyo. Yaani sio kimoja chali.
Lakini Fountain nao si umeona wana kikosi kizuri.
Yes, of course hata hao ambao tunafunga goli 3, goli 4 sio kama wana kikosi kibaya, wana kikosi kizuri, lakini unaingia kwenye mfumo. Yaani Yanga sasa hivi imebadilika.
Inategemea unaingia wapi.
Yes, sisi kipindi cha kwanza tunakutafuta. Unaleta hela yetu ya marejesho, sika ushadamo, alafu kipindi cha pili tuna relax kulinda ule ushindi wetu. Kwa hiyo sasa kuna mtego mkubwa sana. Yaani ukiangalia Yanga ikianza dakika 15 inacheza mpira wa kasi sana. Kwa hiyo nimependa namna ambavyo mwalimu Ramovic amebadilisha Yanga yetu kwa sababu usitegemee kipindi cha pili. Wewe unajua kipindi cha pili watu watakuja na aina gani ya mfumo. Kwa hiyo pale pale wakati wanajitafuta, kandamiza magoli yako matatu manne, mkienda half time. Kuna timu tutakutana nao Januari inaweza ikala magoli 7 kipindi cha kwanza, cha pili wasirudi.
Ni nani huyo?
Januari kwa tunacheza na timu gani? Januari kuna Mazembe, Januari kuna Makolo, kuna timu nyingi nyingi Januari. Kwa hiyo
Mazembe mapema wanaihenghenge mjini hapa.
tena tuna sila nao tarehe 3 wale. Yaani wale lazima tajiuliza ni Yanga walokuja Kongo au kuna Yanga nyingine? Yaani wale tutawafungia booster ambayo hawataamini. Yaani kama walivyokutana nayo kipindi kile ile ya 3-1. Sasa safari hii watajua wajui.
Mashushushu wako mjini wa Matipi Mazembe.
Waje waangalie vizuri. Waje waseme jamani hii Yanga ya KMC huko ni Yanga magoli 3 magoli 4. Kwa hiyo naamini kwamba tunahitaji kuvuka. Ili uvuke lazima ufunge.
Unaonaje mechi leo itakuwaje dakika 90 upande wenu lakini pia upande wa Fountain Gate?
Mechi itakuwa ni ngumu obvious. Unajua unaposhinda magoli mengi timu zinakuwa zinafanya analysis yao vizuri. Tunasema pre-match analysis kwamba Yanga kipindi cha kwanza wanakutafuta sana, tuweke nguvu kipindi cha kwanza kwa ajili ya kujilinda. Kwa hiyo of course mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu tutoka kucheza nao ni tofauti na hawa. Wale wana udhaifu wao, wana ubora wao, Fountain nao wana udhaifu wao na ubora wao. Lakini naiangalia Yanga ambayo ina hari ya kwenda kutetea ubingwa wake. Unajua tuko nyuma pointi 1 na ndugu zetu wameshaanza mwendo wao ueleweki. Hata sisi
Mwendo umeanza kupoa.
tulianzaga hivyo moja moja. Bwana sisi tuna timu nzuri moja, mwisho wa siku sare, mwisho wa siku umeingia kwenye mfumo. Kwa hiyo ili tuzidi kumtia pressure lazima tuendelee kushinda. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa ni mgumu, lakini utakuwa na matokeo chanya kwa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Ukiangalia hali ya timu sasa hivi, winning spirit, unaona ni kama Yanga wachezaji wanatamani kupata matokeo zaidi kwa sababu tumetoka katika pressure ya kupoteza baadhi ya michezo.
Kwa hiyo unajua hizi teams zinakuwa zina nguvu kubwa sana ya mashabiki. Kwa hiyo mchezaji yoyote hahitaji kuona anaingia katika ile hali. Kwa hiyo ni lazima atapambana. Kwa hiyo tuko nyumbani, tuko Dar, Yanga anaendelea kujitokeza kwa wingi. Tutatia shinikizo kwa sababu mashabiki ni wachezaji wa 12 kushinikiza timu yetu iweze kupata matokeo chanya. I hope so tutashinda na tutashinda zaidi ya magoli 3.
Leo hii.
Yes. Yani na hiyo na kwa sababu chemistry ya Dube na Mzize inaendelea kuleta matunda mazuri. Umeona mchezaji akitoka kufunga mara kwa mara anakuwa na hali ya kujiamini zaidi. Ni kitu kizuri kwetu sisi, umeona. Kwa hiyo natamani kumuona Dube akiendelea kuscore na kuenda kujiweka katika mazingira mazuri, kwa sababu Yanga sasa hivi tuna wachezaji watatu na magoli matano matano kama sikosei, Mzize, Dube, Baka, wengine wanaofuata wanakuwa na yani, wanasema timu ikiwa nzuri zaidi kusio na mtu ana magoli 6, mwingine matano ya penati, mwingine hana. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo
Kwa nini ya penati hapo?
yani kuna watu kuna masteka na magoli 5, 4 ya penati, 1 ya offside.
Si goli lakini.
Likawekwa kati. Kwa hiyo sisi ukiangalia magoli yetu jinsi yalivyo ni magoli ambayo tunafunga kwa uwezo. Unajua yani Prince Mpumelelo Dube ni yule Dube ambaye sisi tulikuwa tunamtamani na tuendelee kumuona zaidi na zaidi. Sio kama unanielewa. Yeah.
Lakini pia gusa achia twende kwao, bila shaka limeonekana MOVICH.
Sasa hivi gusa achia mpe Dube, gusa achia mpe Mzize. Yaani gusa achia mpe steka afunge. Sio twende kwao tufunge.
Mzize kama anapata nguvu hivi sasa hivi.
Yani kwangu mimi ukiniletea Rashford na Clement, Drogba, Mzizinye, mimi namchukua Mzize.
Yeye umempeleka. Oh, anasema umefananisha na level nyingine.
Wallahi nakwambia. So level mpira si ule ule. Watu si wanaenda kwa namba. Nenda angalia Rashford ana magoli mangapi. Angalia fomu ya Rashford. Njoo muangalie Mzize. Tofauti tu, Mzize yuko Dar. Hiyo ndio tofauti. Lakini kama Mzize angekuwa Ulaya, kama Jackson anaweza kucheza Ulaya, kwa nini Mzize asiweze kucheza Ulaya? Kwangu mimi Mzize ni the best striker in the world right now. Yani bila shaka kwanza ni mzawa, kasi yake, mapafu ya mbwa, ana dribble kushoto, ana dribble kulia, anafunga kichwa, ana place. Kuna magoli ambayo kama juzi kafunga kipa si katoka kaiweka, utumii nguvu yale magoli anafungaga mafundi kama kina Cole Palmer, lakini yeye kaichopu. Sasa unaweza kusema mpira mrahisi. Chukua kampe bwana Kibu ambaye kakaa msimu miwili ana goli. Bwana kwenye ligi hiyo hapo funga kama vile mtatafuta na lawama.
Hapa na wapi?
Nakwambia hata wanasema mtaani tuna lugha moja tunasema ananua anatungua minazi. Unasikia buu, unamwekea tena, mnaweza mkakesha siku nzima.
Bwana, mimi nikushukuru sana, kila la heri, mchezo mwema.
Bwana asante sana, tutakutana baada ya matokeo. Naamini Christmas imepita, lakini niwatakie watazamaji wema wa Bwigane TV heri ya mwaka mpya. Mashabiki wa Yanga wenzangu, heri ya mwaka mpya 2025 ni mwendo wa 5-5.
Tuombe sana, siku bado ni nyingi.
Of course kuna siku takribani 3 zimebaki.
Fika mwezi wa kwanza.
Ni masaa mengi, lakini mpaka kufika hapa tu ni tumshukuru Mungu kwa sababu ni changamoto. Unajua kuna ajali nyingi zimetokea. Umeona ajali iliyotokea pale Kariakoo. Kuna walikuwa wanatamani na wenyewe mipango yao 2025. Kwa hiyo tunamtanguliza Mungu mbele, lakini pia bila kusahau kila kukicha mshukuru Mungu. Unajua wengi wanasema fulani kanizidi mafanikio, maadam bado unapumua, mshukuru kwanza Mungu, ndo zawadi pekee ipo. Hivyo vingine vinatafutwa. Kina Doto Magari sio wametokea ukubwani. Kwa hiyo usikate tamaa. Niwatie moyo vijana wenzangu, 2025 tutaendelea kupambana. Mimi nilimwahidi mama 2024 nitaoa, lakini umekuwa ghafla sana.
Yaani 2024 sio na 25.
2023 niliahidi bwana mama mwakani naweza nikaoa.
Zimebaki siku 3.
Sasa juzi bwana kuna siku ngapi zimebaki? Nikamwambia mama, hebu ngoja tuangalie 2030.
Pisi hizo. Inachanganya. Naambia ukioa ndo unaanza kuona matunda nje.
Yani unaweza kusema nioe huyu. Kesho kaja uwanjani hapa ukakuta pisi ya Yanga ukasema Huyu na ajabu, mbona huyu sijamuona jana?
Kwa nini nilioa mapema?
Kwa nini sasa hayo mambo hatutaki.
Oh,
Kwa hiyo lazima tuvumilie, lakini pia jambo la kuoa ni kumpa Mungu akuletee mke ambaye ni bora. Sio kama ananielewa. Skol niona nawapenda sana ndugu zangu. Leo nina furaha sana kwa sababu pia ligi yetu ya EPL leo inacheza. Mimi ni mpenzi wa mpira, pia ni mtu ambaye natoa tips za kubet kupitia pale MOVICH Betting Tips. Kwa hiyo nina furaha kwa sababu mimi nikiwekaga mkeka ninakuwa na amani kweli. Yani nije niangalie kama hivi nimeipa Yanga ashinde na goli 3 afu akitokea napata furaha na napata na pesa.
okay, asante sana.
Haya, poa poa.
Na huyu mtazamaji wa Bwigane TV ni MOVICH. Yeye anaitwa MOVICH toka muda mrefu. Kuna wengine wanadhani labda amejipa kwa sababu toka kufika kwa kocha Sead Ramovic. Yani hapana. Tumezungumza kuhusiana na soka, mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate. Amesalia masaa mawili hapa, waende kukiwasha hapo ndani. Karibu sana.